Niwaambie tu hapa kuna mapendekezo, kuna maombi yameombwa. Nimesema tutakwenda vijiwe vyote, au sivyo mwenyekiti? Baada ya kuchukua hizi changamoto zote, ina maana tutakaa uongozi wa bodaboda, tutakaa na DTO, tutaweza kujadili. Halafu tena mrejesho utarudi kwenu. Niliwaomba nikawaambia siku zote usimchukulie mtu hatua kama hujamuelimisha. Wakaniambia kwamba tushapita kuelimisha. Nikaambia mama, kama mama sijaingia. Sasa mama nimeanza kuingia, na hili nikawaambia nipeni mwezi mmoja ili tuhakikishe wale wenye bodaboda wote wamefuata zile taratibu, halafu tena kwa yule ambaye hajafuata taratibu basi sasa tumchukulie hatua. Kwa hiyo tunaanza, tumesema leo tupite, na nyie mliopo hapa muwe wawakilishi kwa wale wengine. Kijiwe hichi ama kituo hichi cha Konde tayari tushakipitia, elimu ishafika, iliyobakia ni utekelezaji. Kwa hiyo tutekelezeni, na waombeni kwa wale ambao hawajajiunga, jiungeni. Kuna haki zenu nyingi mtaweza kuzipata. Kuna hii mikopo ambayo inatolewa ya bodaboda. Huwezi kupata mkopo kama hujajiunga na jumuiya. Jiunge na jumuiya, taratibu nyingine ziweze kupatikana. Kwa hiyo hili si geni, si jambo geni, likawa ni zito mpaka tena tuje tutiane kikiri. Na mimi niliwaambia kwamba nikisema leo nasimamia bodaboda, hata bodaboda 200 tutazipandisha juu. Ni jambo la kuamua tu, lakini kabla ya kufanya hivyo nifike, tutoe elimu, muulize maswali, mulete mapendekezo, halafu tena sheria ifuate mkondo wake. Kwa hiyo kwa kuanzia, nawaombeni sana muliopo hapa muwe wawakilishi wazuri, muwe walimu wazuri kwa wale ambao hawakuwepo leo hii. Tarehe 1 mwezi wa 11 tunaanza kuingia kazini. Tumeelewana hivyo? Kwa hiyo tumieni muda wenu huu vizuri kuhakikisha yale makosa ulionayo unayaweka sawa. Kitakachobakia sasa ni kufuata sheria. Mimi nakutakieni kila la heri, nakutakieni baraka tele, muendelee kutafuta maisha, kutafuta riski ya uhalali, lakini pia msisahau kuleta mashirikiano ili wilaya yetu ya Micheweni iwe ni wilaya ya mfano zikilinganishwa na wilaya nyingine. Mambo maovu yote ndani ya wilaya yetu tuweze kuyaondoa kwa pamoja. Bila mashirikiano yenu, nyinyi mnafahamu mengi mno. Saa 8 za usiku mnagongewa, saa 8 za usiku mnapigiwa simu. Basi toeni mashirikiano kuhakikisha wilaya yetu tunaiweka salama.
Natoa shukrani za dhati kubwa zaidi kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi kwa imani yake ya dhati ambayo kwamba aliitokeza kwa bodaboda. Hili ni jambo ambalo kwamba bodaboda tumefurahi na tumefurahi 99%. Jambo ambalo kwamba limetupelekea kuwa na mapenzi naye zaidi kama ambaye kwamba ni mtu wetu ambaye kwamba anatugomboa watu wa Pemba au wa Zanzibar. Bodaboda mujue ni kazi kama kazi nyingine, na tuheshimu, tufuate sheria ambazo kwamba zitaridhisha Mheshimiwa Rais ambaye kwamba sisi ilikuwa twafanywa paka, ilikuwa nchi kama hatumo. Twaka hapo barabarani twajiota tuwaloka hapo twamba bodaboda si rasmi. Leo kazuka mtu kasema hawa wacheni wafanye kazi, ina maana huyu mimi namuita Rais Dhahabu, kwa sababu mimi sijawahi kumiliki pikipiki mpya hata siku moja. Hata siku moja. Kulo la hako alokana mura. Siasa tunaweka pembeni, ukweli unabaki kuwa ukweli. Sijawahi kumiliki pikipiki mpya hata mara moja. Lakini utawala wa Mheshimiwa Mwinyi ndio mara ya mwanzo kumiliki pikipiki mpya. Kwa hiyo sitokubali kumwona mtu anaitia doa bodaboda. Kwa hiyo wanaotakiwa kufanya kazi hii ni waendesha bodaboda ndani ya mkoa wa Kaskazini, sio wamiliki pikipiki. Ukawa kumiliki pikipiki sasa ukaja ukatia fujo kwenye vituo.
Kuna leseni ya udereva, kuna leseni ya biashara. Sasa sisi tuliokuwa ambao kuwa tushachukua leseni ya biashara, Halafu akaja mpuuzi tu ana pikipiki yake ina leseni ile ile ya udereva tu, akaja akituletea fujo. Huu mpango twasema hatuutaki. Kama nyie serikali tuwaeleze.
Twende kiutaratibu wa bodaboda, kwa sababu mbodaboda si anayemiliki pikipiki tu. Bodaboda zina sheria zake, sawa? Wakati zina sheria bodaboda, ina maana tunafaa tufuate sheria inavyotakiwa, kuanzia kwetu sisi na mpaka kufikia kwenye serikali. Tutumie kitu kimoja, lakini hiyo ni rai kwa dereva yoyote ambaye kuwa kathibitika kama huyu ni dereva wa bodaboda, tutumie uniform, kwa sababu tukitumia uniform ina maana mtu atajulikana wepesi kama huyu ni mbodaboda. Baada ya kushatumia uniform, ina maana serikali sasa wao au viongozi watoe taaluma kwa wale tunaowachukua sisi madereva. Kama bodaboda wanaorasimishwa na walio halali ni wanao uniform, lakini aliyekuwa hana uniform huyo si bodaboda halali.